Al Kheri Online TV.
Mengi tumeshuhudia, kila maukifi tuliokuwa tumesimama, basi kulikuwa kuna mafunzo ndani yake. Umeamua kuishi namna gani wewe? Umepata mapinduzi ya namna gani? Hija ni mapinduzi. Uwe na mapinduzi katika hija. Mapinduzi utayapata hivi baada kabla hujaenda haji na baada ya kurudi haji, umepata mapinduzi gani? Umepata mageuzi gani? Umeadhimia kitu gani? Kwa sababu tumeona athari nyingi, tumeona watu waliamua kuacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watu walijikurubisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulipokuwa tunaenda Safa na Marwa, tulikuwa tunakumbuka historia ya mama yetu Hajara alipokuwa akienda na kurudi Maka ile nzima. Ni historia ya mwanamke aliyekubali kuishi sehemu ambayo hakuna binadamu, hakuna chochote, lakini alisalimu amri akimwambia mume wake Ibrahim, ikiwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuniwata mimi hapa na mwanangu Ismail, basi hapana budi ni salimu amri. Akakubali kuishi sehemu ambayo hakuna binadamu, hakuna chochote. Wewe katika maisha yako unasalimu vipi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini pia tumekwenda kutupa jamarati, ni kitendo cha kumkumbuka Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, ni vipi alikubali kuisalimu amri ya Mwenyezi Mungu hata kumtoa mtoto wake, yuko tayari kumchinja mtoto wake na akapambana na shaitani. Je, na wewe na mimi na wewe tunapambana vipi na huyu shaitani? Sehemu zote ulizokanyaga ni historia, historia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa haya machache naihusia nafsi yangu na kukuhusieni. Ibada ya hija tumefanya, shida ni kuilea ile hija, shida ni kuilea ile hija. Wewe ni kioo kwa jamii sasa hivi, ndo haji mwenyewe huyu, si ndivyo? Nasema kwamba ubinadamu hatujaenda kutoa ubinadamu, ubinadamu utakuwa uko pale pale, lakini ubinadamu unapokupata uko karibu kufanya nini? Uko tayari kufanya nini? Kurudi al-inabatu min Allah subhanahu wa ta'ala, kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ufahamu kwamba mimi kabla sijaenda hija na baada ya kwenda kurudi hija, uko tayari kuyaacha mangapi? Acha dunia. Alama ya kukubaliwa ibada ya haji ni mtu yule anakuwa al-inabatu ila Allah subhanahu wa ta'ala, anarudi sana kwa Mwenyezi Mungu. Dunia kwake anaipa maungo, muqbil ala al-akhirah, anaelekea akhira, anaipenda sana akhira yake kuliko ni nini? Kuliko ni dunia. Hii ndo alama ya kukubaliwa kwa hija yako. Lakini ukaenda haji, mtu baada ya kurudi haji matendo yake yakawa hayajabadilika. Kuna wasiwasi pale alipokuwa anaitika labbaika Allahumma labbaika, pengine Mungu alikuwa anasema la labbaika wala saadaika. Aliyekubaliwa talbia yake pale ukiitika labbaika Allahumma labbaika, Mungu akakwambia labbaika wa saadaika, sali ya abdi tutama turid, basi mtu yule hata akirudi katika watoni wake anakuwa na mabadiliko makubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe na mapinduzi katika maisha yetu. Tulijifunza ibada ya hija kubwa ilikuwa ni subra. Basi subira ile ulofanya kipindi cha haji, basi na uendelee hata katika mji wako, endelea kuwa na sifa ya nini? Kuwa na sifa ya subra. Ni mengi ya kuongea, lakini muda haututoshi. Nitosheke kwa hapa niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lakini kichwa cha habari yangu ni kwamba ij'al ladhata dunya muwassala ila ladhatil akhirah. Kichwa cha habari, jalia Raha yako ya dunia, starehe yako ya dunia iwe ndo sababu ya kukufikisha katika raha ya abadal abadi, ambayo ni ya milele na milele, ambayo ni raha ya wapi? Ya akhera. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Unaangalia Al Kheri Online TV.